Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Anko, samani.
Ah, haya.
Anko, hapo una huduma gani?
Hapa bwana, mimi nakata kucha, napaka rangi, nasugua miguu, naosha miguu.
Hapo hapo kwenye kusugua miguu, miguu inasugua bei gani?
Kwa wewe tena umetoka kuoga, ushailainisha miguu, 3,000 tu.
3,000, mbona ndogo? Ila una kifua kizuri.
Cha baba hiki.
Haya, lakini Mungu hajakosea sana.
Kweli. Asante, asante.
Ila mke wako anafaidi.
Ah, mimi sijaoa wala hizo watu, mimi nina mkosi, watu hawanipendi, wananichezea tu. Sipendi mimi.
Kweli au tu unanidanganya hapa?
Ah, una kweli tena kweli.
Basi ngoja mimi nimalizie hapa, tuhamie ndani.
Mm. Ah, ndani. Kuna chuchu kocha.
Hebu acha basi utoto.
Kuna chuchu, kuna chuchu. Acha.
Haya basi ngoja mimi nimalizie.
Sawa, wewe maliza hapa kusubiri hapa.
Naomba kamchukue.
Hichi ndo kichomshinda Adamu, hichi katolewa bustani ya Eden. Hata mimi ningekuwa mimi nisingeweza. Dada umesema unaitwa nani?
Naitwa Wafunge.
Nilijua Eva, basi mimi nimejikuta mimi ndo Adamu.
Unaonekana una maneno haya.
Hamna bana, utoto huu.
Haya.
Basi mimi hapa naomba nisaidie kunihifadhia hii mara moja, kuna vitu navichukua vya kusafishia miguu. Hapo nyuma tu. Sasa hivi, sio mbali sasa hivi.
Sio mbali sana. Haya basi usichelewe.
Chapo. Haya, sasa hivi.
Haya.
Ah.
Usichelewe.
Haya. Oya. Bro vipi?
Kwa mambo vipi?
Safi bwana sasa. Ndugu yangu njoo kwanza. Sogea hapa. Bwana, unisaidie kwanza. Si unajua tena kazi zetu hizi.
Watu wenye uhakika wetu.
Kazi zetu tunajua kupaka paka rangi ni rangi. Bebi unaandika na njoo njoo nipakie rangi unioshe miguu ndani, afu anakanga.
Wapi? Uhakika oh.
Na nikasema hapa nijiwahi kidogo. Unajua magonjwa mengi hizi.
Watu wenye uhakika wetu.
Nikasema hapa niwahi sana kwanza.
Wanaangalia wake za watu bwana.
Nikasema hapa niwahi sana, shukrani. Nikasema hapa niwahi sana.
Kaka, lakini angalia wake za watu.
Kaka, kwani mimi nakaa kaka? Kaka mimi kama njiwa toa toa safari.
Sawa.
Sipo mimi sikai.
Haya bwana, kazi njema kaka.
Bwana shukrani ndugu yangu. Haya. Dada. Dada.
Nani?
Mimi hapa Adamu yule wa kupaka rangi.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu tu hadi ndani.
Ah. Asante.
Karibu.
Asante. Udade.
Karibu.
Ah.
Karibu.
Asante.
Pita, funga huo mlango kabisa.
Mimi sio mkaaji bro, yaani mimi sikai sana hapa.
Hebu njoo, usi ndo mkata nini?
Haya ndio huyu.
Siko sawa kwanza.
Usiufunge yani wewe nani, uogeshe tu. Mimi siko sawa kidogo. Wewe uegeshe tu dada, aje uegeshe.
Nani, hebu pita basi huko, wewe dogo.
Haya, karibu. Karibu kae.
Wewe dada, eti dada, wewe dogo.
Mbona dada unastua?
Njoo, njoo.
Kukosa elimu.
Karibu bwana ukae.
Karibu kijana.
Usinishike sasa.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Mbona unashika hivi?
Ha?
Hiyo usifanye hivyo bana.
Kwani au kuongea naye?
Nimeongea naye kila kitu mpaka bei tumeelewana.
Maongezi yake hayajanyooka.
Wewe umesema nini?
Bana toa bana. Mimi sijasema miguu hii bana.
Wewe umesema unasugua miguu. Na wewe nini?
Mguu hii na hii bei tofauti.
Sasa shida iko wapi? Wewe unasugua mguu bei gani?
Hii hapa 300,000.
300,000? 300,000 kukata kucha.
3,000.
Sio 3,000, umesikia vibaya, 300,000.
Lakini wewe kijana
Bana, usinishike hivyo bana, mimi siko sawa bana.
unauma.
Mimi siko sawa tu kiakili, kifikra, nipo kwenye siku zangu.
Eh?
Nipo kwenye siku zangu mimi.
Sikia. Sasa hebu tupishe.
Kakangu, kazi njema eh?
Lazima wapi bana muuaji wewe? Niwaache wewe na mkeo mimi ndo niwapishe.
Hebu sikiliza dogo.
Bla sasa kuwapisha gani unakuwa na nguo hivyo bana?
Sasa unaogopa nini? Hebu sikia,
Tulia bana bla bana mimi bana kuwa na huruma basi. Mbona binadamu hamna huruma?
hebu tulia. Unakata kucha unakati kucha.
Mimi bana yatima bana, mimi sikati, mimi yatima bro.
Sasa ushaingia ndani unaogopa mdogo wangu, 300,000 hutaki.
Mimi sitaki bana bro, mimi sitaki bana.
Hebu sikia, hebu kwanza kaa chini kwanza.
Nikae chini vipi mimi sikai?
Sasa ulikuja ndani kufuata nini?
Bana mimi mwanafunzi kesi hiyo natafuta.
Kesi ya nini?
Miaka 30 jela. Najua nachotaka kukifanya.
Kipi? Huo uoga mdogo wangu utakapati hela mjini hapa. Wewe dogo sikia. Sasa unaenda wapi dogo wewe?
Wewe.
Sasa nini sasa?
Sitaki. Hiyo naijua michezo hiyo.
Nini sasa?
Wewe na mke wako mnapanga kuniandamiza, najua.
Hebu njoo nimalizie. Sasa unaogopa nini?
Wewe mpaka saizi nimekaa miaka yote saizi ndo nije mniharibu. Wewe sitaki.
Sasa mipango ipi mtoto tena jamani?
Wewe tu ndo unaniongelea hivyo.
Kata hizo kucha.
Siji. Baba ndio nimelokwa.
Sasa umesema 300,000.
Sitaki, mpe mkeo 300,000.
Kwa hiyo sasa hiyo 300,000.
Wewe.
Hiyo 300,000 sasa inakuwaje?
Hiyo mpe mkeo.
Uwezo na bahati. Afu wewe hujampanga vizuri. Hujampanga vizuri mpaka anakimbia anashtukia ishu. Wewe mtu wewe dogo. Dogo. Wewe ndio umeharibu kila kitu.
Lakini mimi nimemwambia kila kitu, nilipanga vizuri.
Ungempanga vizuri yule.